Na utakuwa na aibu kwa sababu umeshaitwa pastor. Na unaona kabisa mbingu haijifungui kwako. Mungu sio mbea. Atasema sasa mwanangu mimi nijifungue kwako, unataka nini? Mimi hiyo kazi sijakupa, wewe nani umeingilia ofisi. Sasa mimi nitakusaidia. Lakini kaa kwenye nafasi yako. Wacha mimi nikwambie. Gharama kubwa watumishi ni kukaa kwa utulivu ndani ya nani? Ukikaa kwa utulivu hakuna huduma ambayo ni ndogo wala kubwa. Zote mbele za Mungu, yeye ndio anayeziinua. Haleluya. Ngoja. Kutokukaa mbele za Mungu na kusikiliza watu wengine kama vile nyuki wanapita, huko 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 huko. Ndio maana hata majitu yanayoenda kuzimu naye yametutekea washirika namna hiyo. Kwa sababu sisi wenyewe hatukai na aliyekuita vizuri. Hivi ngoja. Jambo unaona linaharibika, pastor, mtumishi wa Mungu. Alafu nina Mungu aliyeniita. Roho wake yuko ndani yangu. Na hata kama umekosea pale, na tubu natengeneza. Namba moja. Nina kwenda kutembea wapi wakati najua mambo yangu na mbingu hayajakaa vizuri? Unakimbilia kwenda wapi? Wangapi wananielewa? Kanisa lako unaona mambo hayaendi. Washirika wanakutokea hapo, wanaishia. Wengine wametengenezwa namna fulani wakaanza kukudhalilisha, wamekuacha. Alafu ukijicheki unaona hujakosea mtu yeyote. Nataka nikwambie hivi, unaendelea kuzurura kwenda wapi? Na wakati unajua mambo hayaendi. Ama hujasoma kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 42. Tukisoma ule mstari wa 20 ambaye inasema unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Ni sawa si sawa? Ni sawa, hapo ni sawa au nimekosea? Nataka tu nijue kama ni sawa. Ni sawa eh? Asante sana. Ngoja nisome kabisa hapo tujifunze kitu fulani. Maana Mungu ametuleta kama watumishi tujifunze. Na mbingu imeniruhusu tunajifunza. Haleluya. Angalia. Anasema hivi. Hapa ni kama anaongea na mtumishi wake. Anasema hivi, unaona na mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa wote. Wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana asemaye okoa. Umeona hapa? Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Si ni sawa eh? Sasa hii ni ishara kwa mtumishi ambaye anaona mambo hayaendi kama Mungu alivyomuita. Ni sawa si sawa? Anaona watu sengine wanamgeuka ama wanaondoka. Ama wito wako ndio umeanza lakini miaka inaenda huoni matunda. Na maono hayo, wito huo Mungu aliweka ndani yako. Ama una kanisa ulitegemea mwaka moja miwili litapanuka, matokeo badala ya kupanuka linasinyaa. Jamani, hayo na tunayaona kabisa hata kibinadamu. Malengo hayo tunaona hufikii. Sasa nakuuliza swali, huo unafanya nini? Kama we mtumishi wa Mungu unafanya nini? Utabaki tu kushangaa? Si unajitambua ni mtumishi wa Mungu? Unaona dalili hizo? Nimeitiwa nini? Sawa, watu wengine wanaweza kuja kulinganisha kile ambacho Mungu amekuita, wakakutia moyo, wakakuthibitishia, sawa. Lakini wewe, ninapoamka Sumbe asubuhi nashinda mpaka jioni, kesho naamka na mpaka jioni na kufanya shughuli zingine za hapa na pale, na nimeitiwa nini? Hivi najijua ama sijijui? Kama najijua, nachukua hatua gani?
Siwezi nikashindana na mtu hata kama ana kanisa pembezoni mwa ukuta wangu na ana watu wengi, sishindani. Rafiki, nataka nikwambie hivi, nitahangaika moyo wangu pone kwanza. Hata kama wadogo zangu, kaka zangu wanakwenda huko, wananiacha mimi solemba na mke wangu, nataka nikwambie moyo wangu takaa kwenye maombi, moyo upone kwanza. Alafu cha pili nitamuuliza Mungu, ulichoniitia ni hichi ama hapana? Hii ni dunia bwana. Lazima ufanye maamuzi. Usikae kama kijana ambaye amemaliza darasa la 7 anafuatana na marafiki hivi. Wewe ni mtu mzima, una mji wako, una familia. Maisha yakianguka unaibika, maisha yakiinuka unaheshimika. Alafu unataka kukaa kitoto. Unataka mahali leo wapi kuna semina hapa unaenda, leo kesho ni hapa, unazunguruka we, unakuja kanisani, unafungua ya makabrasha ambayo yamekubariki, ndio anafundisha kanisa. Hujui unachokifanya, utaharibikiwa na wanadamu hao. Marafiki zako watarudi kusema, si tulikuambia huyu alifuata mkumbo wa kenge na mamba. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Lazima ujitafakari. Sisi ni watu wazima. Mungu amekuachisha kibarua chako, umebaki kama mtumishi. Dunia yote imejua, mpaka na serikali inajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Utakwenda wapi? Unaweza sema nitahama mkoa, wito utakuwa umeisha hapa, naenda Mpwapwa, Dodoma, naenda Iringa. Hata ukienda Iringa kama hapo umeshindwa, huko nayo utashindwa. Lazima ujitathmini. Maana shida unajua kuta ndio inawaka moto. Unaona kanisa fulani sema huyu ameniibia watu, huyu amefanya hivi. Sikiliza, mimi sitaki hiyo shida bwana. Aliyeniita ni Mungu, mwenye watu ni Mungu. Kama Mungu ndio ana watu, anaweza kamgeuza mtu namna hii akamleta kwangu, kama alivyowageuza akawapeleka kwa huyu. I tell you, nitakaa na mwenye kuniita, nitakaa na yeye nikiwa na moyo usio na majeraha. Anifundishe kama kiwango changu bado hakijafika, aniambie wazi. Ataniambia wewe hujaamua. Na kama hujaamua, usitengenezee familia yako matatizo. Tumeshakuwa watu wazima, tuna watoto na watoto wanaolewa, wanaoa, unakuwa baba, halafu bado msingi Mungu aliyekuita inatikisika. Ndio maana watu wengi wamekufa wakiwa na maono hayajatimia. Wafikiri hawakuwa na Mungu. Walikuwa na Mungu. Tatizo liko wapi? Watu wanachukuliwa na mafrimason sawa, wanachukuliwa watumishi ambao wanaenda kuzimu sawa, na wengine wanakuja makanisani kwetu wanajifunua kabisa mapepo hayo yanayowakamata hao. Unajua, na ulimwengu wa roho unajua. Unabaki tu mtaani, unaingia hapa sokoni, mtumishi fulani uko wapi? Mimi niko mjini. Na uko wapi? Na mimi niko hapo pande huu. Unaenda. Na uko wapi? Niko kwenye mgahawa fulani hapo karibu na stendi, kwa hapa juu kidogo. Njoo, mnakutana. Leo tunywe, wewe una shilingi ngapi? Ah, mimi haitoshi. Mimi leo na soda tu. Nakunywa soda na mimi nilikuwa na supu. Tuingie hapa tunywe supu. Mnatembea mpaka jioni. Mnawasema hao wengine, alafu jioni unarudi zako na mkoba wako. Hiyo kitu inamuumiza Mungu, hujawahi kuona. Mimi sikatai kukutana na watumishi, ni jambo zuri, lakini kuwa na kiasi. Kuwa na nini ndugu zangu? Kuwa na kiasi. Naoga asubuhi kwa sababu leo hamna ibada, sina ratiba hata ya viongozi, sina nini, sina maombi. Kwa hiyo naanza tu kukatiza tu. Alafu naanza kusearch simu tu, nakaa kama vile kama watoto wa sekondari. Hao wa sekondari waacheni huko, maana bado ndio wanapevuka. Wanajua kuchati. Na wewe umekaa hapo na chati tu. Na chat na chat na chat. Sijamuona Sumbe muda mrefu. Afadhali kumbe namba yake iko hapo. Unaibonyeza. Hello Bishop Sumbe. Ya, nilitaka tu nikusalimie. Unapatikana maeneo gani? Ni sawa. Kesho naye hivyo. Kesho kutwa naye hivyo. Unajua unachokifanya? Kama hujui unachokifanya, familia yako hawatajua unachokifanya. Kanisa lako halitajua unachokifanya. Na wao watakuwa hivyo hivyo. Kama baba una hivyo, utazaa watoto wa hivyo hivyo.
Hawatapita ufunuo wa baba yao. Utakuwa hivyo. Mtu mmoja nilimwambiaga, wewe roho yako haichukiagi, si uamue. Kama watu wanafiaga kwa Mungu, basi nitaamua nikafie kwa Mungu. Na mimi najua sifi, hakika nitaishi. Tafiaje kwa Mungu? Nataka kujua Mungu ameniita kwenye jiji hili, kwenye mji huu, kwenye mtaa huu, kwenye kijiji hichi. Mungu liniitia nini? Atarudia. Niambia sasa nifanyeje nifikie kwenye hayo maono? Atakwambia kaa mbele zangu, tulia mbele zangu. Nitakaa mbele zake. Hakika hata kama nakula mchicha na watoto wangu, nitakaa kwa Mungu. Tajificha, utanitafuta utaniona. Maana najua nitakuwa wa thamani baadaye. Sasa lazima mtu yeyote anayetoka chini lazima uatamie. Kuku yoyote anayejua ana uzao, bata yoyote anayejua ana uzao, ataatamia, atakaa huko. Mama yoyote anayependa mtoto wako akue, awe na afya, akishajifungua atakaa huko. Zaidi ya miezi miwili anakaa ndani. Sio kwamba hapendi kwenda sokoni, ana mtoto mchanga, anakaa ndani, anaatamia huyo mtoto. Na wewe atamia hayo maono, atamia hiyo ndoto, kaa pale. Wacha Mungu atakuja. Akija atakwambia yapasayo. Tumemsoma Ezra. Ezra, hao watu si walikuwa ni wanadamu kama mimi na wewe? Hebu tuulizane tu kirahisi. Si ni wanadamu kama mimi na wewe? Hivi Ezra leo angefufuka, alikuwa anajua Kiswahili? Alikuwa anajua Kiswahili? Hajui, maana wa taifa lingine. Lakini Biblia inatuambia walimtafuta Mungu akajinyenyekesha. Hata kama alikuwa anaongea Kiyahudi peke yake. Saa ingine hata Kiingereza hawajui. Wao wanahangaikaga na Kiingereza. Wewe unahangaikaga huyu hajasoma, sijui huyu hajapita hivi, wewe hujapita. Wewe sawa, achana, hao ni wanadamu. Wewe pita na Roho Mtakatifu, nyenyekea alivyokuita. Wewe achana na watu. Akikupa neema ya kusoma, soma sana. Akikupa neema kuambia simamia hapa, simamia. Shida watu wanasumbuka na fahamu za watu. Wanataka shida watumishi waonekane sawa na wengine. Wana nini? Hiyo itakuja baadaye. Nilipojua Mungu ndio ana watu, niliteseka. Siku moja Bwana akaniambia kaa mbele zangu. Akaniambia wito nimekupa. Maana nilikuwa namwambia au umeacha huo wito, maana saa nyingine umeahirisha. Nilienda Dar es Salaam nikakaa siku 15 kwenye maombi. Mungu ananiambia usile usinywe. Nikamwambia si nitakufa, maana nimesikia Dar es Salaam joto. Ndio mara ya kwanza mimi naenda Dar es Salaam kujua Dar es Salaam mwaka 2000. Asikiaye na ashangae. 2000 basi mimi nimejua Dar es Salaam. Tena Mungu ananitafuta, ananipeleka nikafunge na kuomba. Wewe umeshaijua siku nyingi, sawa? Kutangulia sio kufika. Na mimi nikaenda basi. Mnanielewa? Basi la kwanza nilienda na Shabaha. Basi inaitwa Shabaha. Nikakaa nyuma huko. Nikaenda Dar es Salaam. Funga siku 14, 15 ndio nafungua. Bwana akaniambia usisikilize sauti ya mtu, nisikilize mimi. Watu wananiambia una kiburi. Wengine wanasema anajifanya anaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam ni joto. Roho wa Mungu kwani yuko huko? Roho wa Mungu si yuko kila mahali? Si ufunge hapa. Sasa jamani, mimi nimeambiwa niende Dar es Salaam. Kiburi hichi. Anajitia wa kiroho. Na kuambia ise maneno ni mabaya, yanasambaga kama nyuki hivi. Alafu na wewe ukiyasikia unaahirisha la Mungu nafuata ya wanadamu. Unabaki kalakuba huko. Wanakumalizia huko. Wanadamu sio wazuri bwana. Mimi nataka nikwambie watumishi wa Mungu, ukiwa umeitwa na Mungu lazima usimame na Mungu. Lakini ukitaka uwe na Mungu uambatane na watu, sikiliza, kuna saa utatengwa kama Yohana Mbatizaji. Utakaa mwenyewe nyikani, utakaa mwenyewe na mke wako, utakaa mwenyewe mahali pa maombi, utakaa mwenyewe. Baadaye Mungu akianza kukudhihirisha, ndipo watu watakuheshimu, wataanza kukufuata. Lakini kabla ya hapo heshima haiji, inatangulia unyenyekevu, heshima ndio inakuja baadaye. Sema amina kama unanielewa. Nilikubali kutii na nimerudi kwenye maombi, niliona kabisa katika ulimwengu wa roho Ya saba Mungu aliponitokea nikiwa Dar es Salaam, maana nilikataliwa na hao watumishi. Jana nikakwambia hicho ilikuwa ni kipimo changu, sikumlaumu mtu, lakini wakaacha kitu fulani, wakaacha kunifukuza. Maana nilifika jioni saa 12:30 Dar es Salaam, maeneo ya Tegeta, karibu na kiwanda cha simenti pale Wazo Hill. Kuna kanisa moja kubwa lilikuwa limejengwa miaka hiyo, miaka 2000, limejengwa na chuma, kanisa lenye nguvu la kiroho na watu wasomi, watu wenye nguvu. Waliponiona mimi wakati wanapitishwa mwaka 2000 ndio Mungu anaanza kuniita. Wakiniona wanakaona haka kajamaa kembamba haka, Mungu gani anasema naye kutoka Arusha amlete huku. Na unajua kipindi hiyo sio wengi wana simu, na mimi sikuwa na simu, maisha yako chini, hata kula hamna. Mimi nilitolewa kwa Uislamu bwana. Nilipokoka nilijua niliokoka kwa sababu moto ulinitokea. Otherwise mimi nisingekubali haya mambo. Yule pastor akasema basi mwacheni alale tu, asubuhi anaondoka. Maana ananiambia sikiliza kijana. Nasikiliza, anaambia naam. Sisi tukitaka kufunga na kuomba hapa Dar es Salaam tunaendaga Morogoro. Tukitaka kufunga na kuomba tunaendaga Bagamoyo. Tena sehemu za ufukweni. Leo wewe Mungu anakuleta hapa Dar es Salaam uje ufunge. Siku ngapi baba? Ameniambia 10, 14 ya 15 ndio nifungue. Umesikiliza vizuri wewe? Kama umesikiliza vizuri, barua ya baba yako iko wapi ya kiroho? Mchungaji wako iko wapi? Amenipa tu, ameniambia wewe nenda, kama kuna swali lote nikupe namba yake ya simu hii hapa, utawasiliana naye. Nikampa namba ya simu. Akasema isije kawa wale wenye shingo ngumu kanisani. Kwa hiyo shemasi alale tu kwa sababu siku imeingia. Asubuhi ukiamka nisikukute hapa. Umenielewa? Sawa. Utasemaje huko kwa watu? Na wewe unasema Mungu ameniambia nije na ameniongoza, ndio mara ya kwanza nimeshukia Ubungo. Kumbe kuna magari yanatoka Ubungo yanakuja Mwenge. Magari kutoka Mwenge yanaenda Tegeta. Yaenda mpaka Bagamoyo. Mimi kutoka Ubungo sina hela. Nikaambiwa hapo ni shilingi 150. Ubungo Tegeta. Na Ubungo Mwenge, Ubungo Mwenge 150. Mwenge Tegeta shilingi 300. Mimi nimebaki na 450. Unanielewa kitu nasema? Sasa nikasema sijui ninakokwenda. Nikamuuliza mtu mmoja, hapa mpaka Mwenge mnayosema Mwenge ni mbali? Akaniambia barabara hii ukienda tu hamna barabara nyingine mpaka unafika hapo ka state ka Mwenge. Kwa hiyo naweza kufika, akasema sio mbali. Akasema mimi na uzoefu wa kutembea. Kama Mungu aliniita nilitembea, wewe wacha bwana, kaanza. Wewe hujaamuaga. Wewe unatakaga upambwe. Hujaamua. Niliamua nikakatiza. Nikafika Mwenge nikakuta wapiga debe, nikawauliza. Mara moja kwa sababu nimebaki na 450. Kaniambia wapi? Nikamwambia Tegeta Wazo. Maana sijui nafikiri Wazo labda barabara inaenda hapo anasema sisi hatuendi Wazo. Tegeta ndio inaishia mwisho wetu. Shilingi ngapi? 300. Kwa napiga piga, hey, 300. Nikamwambia sasa sina bwana. Ah, wewe kama una kaa huko 300. Nikatoa change kasema angalau nibakiwa na 200. Maana huenda huko nikapoza hata njaa inauma. Nikamwambia na 250 hapa. Kama haya chukua. Haya. Kaa nyuma, kaa nyuma kule. Nikamwambia sawa baba. Hilo tu. Kaenda kukaa nyuma ya gari. Mwisho viti vya nyuma. Nikapelekwa Tegeta kwa shilingi ngapi? 250. Nikabakiwa na shilingi ngapi? Nikauliza hapa kwenda mpaka pale juu karibu na kiwanda. Kuna sehemu inaitwa Magengeni ama Gengeni. Anaambia hii barabara unafika sio mbali, sio mbali. Haya. Aondoka huyo. Nikafika Magengeni, nikauliza hilo kanisa. Nikauliza huyo pastor. Bwana alinipeleka. Kufika akanikatalia. Sikiliza, wewe mtazamo wako umeharibiwa, unaangalia watu. Mimi ukanikatalia, mimi namuuliza Mungu, kwa nini umenikatalia? Mimi sikuangalia, mimi nasema Mungu, wewe mbona umenikatalia?
Ilinisaidia sana. Yule pastor aliponikataza, kaniambia lala hapa asubuhi unaondoka. Nikamwambia sawa, walikuwa na mkesha hapa. Shemasi akawa ananiangalia, kaa pale kwenye ile kona kule. Sasa mafeni haya yanapiga kanisani puku puku pupu, taa zimewaka za umeme. Sema si Mungu ni mkuu, amebariki watoto wake. Mungu baki mbinguni Bwana, endelea kuwainua. Huenda siku ya Sumbe naye itakujaga tu. Wabariki watu, ndipo Mungu atakukumbuka. Sema amina kama unanielewa. Wewe unatiwa chachu tu na watumishi wengine hewa, alafu unakuwa na chuki na watu. Alafu naona unachomekea kwa kanisa lako, unaingiza chachu. Chochote apandacho mtu, mimi sitaki hayo mavuno bwana. Nikakaa hapo. Nikamwambia Mungu, sasa ndio nimefika. Najiweka wapo, maana chakula sipewi. Mimi unajua akili yangu ya kijinga. Nikafikiri hivi, nikifika watumishi nikiwaambia nakuja kuomba Mungu ameniambia, basi wataniona wa maana. Kwa hiyo wataagiza chakula, nitakula, wataleta maji, nitakunywa. Kwa hiyo nitayanywa mpaka saa 6 kasoro. Ndio nijiweke wakfu, naanza maombi. Mungu anambia ndio akili yako hiyo ya kibarabara. Nikakiona cha moto. Inabidi hamna chakula, nimekutana na maneno magumu, nimepewa masaa hayo asubuhi niwe tena pastor akiamka huko nikutwe sipo. Na hapa nalala kwa masharti, mashemasi wapo wananiangalia. Nikasema Mungu, hata hiyo ni ulinzi wako. Mimi nikasema Baba, hata hii nakushukuru ni ulinzi wako. Hata asubuhi na wewe utaniambia nielekee wapi. Kama nimekosea sawa. Namba ya simu ya pastor wangu nimempa. Nikajiweka wakfu. Nikafikiri nitakula nini? Hamna. Hapa mfukoni na 200. Nikisema ninywe hata maji yale ya nani, kuna maji ilikuwa yanafungagwa na karatasi. Sasa nikasema hata ninywe haya maji nikitimuliwa hapa, huenda kuna mahali nitakiwa nitapanda hata kagari, Mungu atanisaidia. Kwa hiyo Baba, najiweka wakfu kuanzia leo. Siku 14 ya 15 nafungua katika jina la Yesu. Lakini Bwana, naomba anza kuhesabu siku ya leo maana sijala. Naomba. Huu mwili una matatizo kwa kweli. Na hayo yote Mungu anajua. Kila mtu ana mwanzo wake Bwana. Mtu asikudanganye Bwana. Haleluya. Kwani kajiweka wakfu watumishi wa Mungu. Hey, usiku saa 7. Saa 7. Sasa kwa kuwa nimechoka, Dar es Salaam ni mbali, ndio mara ya kwanza. Nikasikia mlango wa kule ofisi unagongwa. Maana mchungaji anasema nitakuweka wapi wewe? Kanisa hili kila siku vina vipindi. Alafu unaenda wapi? Mungu gani huyu ameshindwa kuomba unakuleta huku kwenye joto? Uje unifie hapa. Kwa hiyo maneno yote nilishayapata. Kaambia sawa tu Bwana. Kama Mungu umegeuka sasa ndio unanionya namna hii, wewe ndio unajua. Lakini huyu ni mtumishi wako. Kama si mtumishi wako uliniletaje hapa? Huyu ni mtumishi wako. Nikalala kwenye kona hapo. Nikasogeza viti, nikalala hapo chini, nimechoka. Usingizi naye haujuagi, ukaja kalala. Saa saba na usiku na nusu usiku naona mtu anagonga kule viti, pa amefungua mlango wake kule wa kuingia ofisini. Kanisa ni kubwa. Anasema shemasi, nawaita. Na mimi nikashtuka, sema nini huko? Yuko wapi yule kijana? Yuko wapi yule kijana aliyekuambia akae hapa asubuhi ondoke, yuko wapi? Amevaa zile nguo za kulalia. Ni baba mtu mzima. Yuko wapi? Nikaangalia wanapokuja nikasema, kama una njama ya kuja kunitoa usiku, umeloba step. Sikubali. Labda mnipeleke polisi. Usiku nitaenda wapi? Kweli nikasema moyoni, nikasema hii sasa sio rohoni. Kama mnanitoa usiku, baba watu wanapamia viti, anakuja anasema ina maana Mungu amemwambia mimi ni shetani. Kama hata kama ni shetani, nitaambia nifungieni hapa asubuhi. Asubuhi nipelekeni polisi. Si nitaenda wapi usiku? Mimi nikajua nakuja kufukuzwa. Nikaegemea ukutani. Anakuja, ambia huyu hapa, yuko wapi? Huyu hapa. Sasa nikasema huwezi kujua. Nikasimama na kabegi kangu kadogo. Anakuja. Wewe kijana uko wapi?
Nikamwambia niko hapa baba. Alipofika akaniambia, hakika Mungu amekutuma wewe, na Mungu ameniambia nikikufukuza atanikataa utumishi wangu. Kwa hiyo naomba unisamehe kijana wangu. Oh, nikafanya yaani mchoko wote nilikuwa nimeumeza. Karibu nimwambie hebu fanyeni chakula haraka hapa. Lakini nikakumbuka sema haleluya kama unanielewa. Ndio maana mtumishi wa Mungu Ayubu anasema, mtumishi anasema mtetezi wangu yu hai. Kuna saa anatokezea Bwana. Lakini ndugu zangu nimedhalilishwa. Kumbe unapodhalilishwa haya maneno yanaingia ndani. Mimi ngoja nikwambie kitu kikusaidie. Unapoona unapigwa na maadui, ndio maana jana Mungu anaanza kusema lazima usamee na utengenezewe moyo wa namna fulani ambao utunzi vitu. Ukitunza vitu vitakuharibia maono yako, vision yako, marafiki zangu. Nataka niwaambie kweli. Mimi nataka nikwambie hivi, saa hiyo hiyo baba alinipiga kwa maneno, akaniambia Mungu gani? Nikajua na nukuu maneno ambayo niliambiwa na mtumishi wa Mungu huku na wengine. Wakaniambia Mungu ni roho. Mungu sio lazima uende Dar es Salaam. Anamwabudu katika roho na kweli, sio Dar es Salaam, sio wapi, kaa hapa hapa. Usiku Mungu ananiambia utanitii mimi ama utasikiliza wanadamu? Nikamwambia Mungu fanya njia, akafanya njia, mke wangu anajua. Nitaielezea Mungu akinisaidia mbele ya safari. Tukapata nauli. Nikaondoka. Baba yule aliniambia maneno magumu. Kumbe anaponiambia moyo wangu unahuzunika, kumbe unapigwa. Kumbe moyo unapigwa. Ulijuaje umepigwa Sumbe? Mbona ulisema huyu ni mtumishi wako? Ndio. Nilikuja kujua yale maneno amenipiga baada ya yeye kuja kusema kumbe wametumwa na Mungu. Alipokuja sema nisamee, maana Mungu ananiambia nikikukataa, na mimi atanikataa utumishi wangu. Kwa hiyo nisamee. Anakuja ananikumbatia. Aliponikumbatia nikafanya, kwa nini unafanya hivi kama hukuwa na mzigo? Niliumizwa. Nikatoa machozi. Yule baba kanibembeleza sana. Nililia sana. Sijajua kwa nini nimelia. Kumbe niliumia. Kumbe wakati nalia, kumbe hiyo vitu vinatoka. Yule baba kazidi kunikamata tu, ananipangusa mgongo namna hii. Mwanangu nisamee. Mwanangu nisamee. Nisamee, umenisamee? Umenisamee. Akanichukua kwa mkono wake, akanipeleka ofisini kwake. Kaniambia hii ni ofisi yangu, mimi naingia kama na mke wangu na kiongozi msaidizi wangu, msaidizi wa mchungaji. Naingia, usiogope, kaa hapa, tawajulisha. Kaa hapa. Unafunga siku ngapi mwanangu? Nikamwambia kwa sababu leo ni saa 6, hiyo ingine ni kama nimeanza siku 14 sasa. Zimebaki. Nafuatilia kwa kweli maana no, mwili huu una shughuli sana. Sasa ananiambia endelea usipate shida. Nikamwambia sawa. Akaniletea ile taa asubuhi. Akaniletea ile nani panga boile na ile ingine ya na kaanza kuhudumiwa. Nikakaa kwa uaminifu. Siku ya 8, siku ya 7 kuachia 8, joto limehamia tumboni. Huwezi kwenda choo haja ndogo. Roho yangu hata ukihema imeanza kupata shida. Huwezi kuomba kwa sauti. Ndipo Yesu aliponitokea. Alikuja na kitu kama glass, kama yale majagi ambayo yanaonyesha meupe, maglasi yale ya glass. Akaja akaniita tu Elibariki. Yeye hakukanyaga chini. Nilipomwangalia roho yangu ikajua huyu ni Yesu. Sura yake huwezi kumwangalia mara mbili, inang'aa kuliko hiyo taa. Na mfaidi tu kuanzia hapa. Yuko juu, miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa mno. Huwezi kuangalia mara mbili. Akaniita tu Elibariki, nikaitika naam. Nimejiegesha tu saa 12 jioni. Akaniambia chukua. Nikashika glass, yani kama vile waziwazi. Hilo lojaji aliyochukua Hilo jagi ile ameshikilia hivi, nikaona limejaa maji. Nikaona kabisa ni maji. Akili yangu inaniambia kwa sababu nilikuwa natamani kunywa maji siku ile naanza maombi, kwa hiyo nikayakosa. Kwa hiyo ndio ameniletea maji. Akili yangu inanijia hivi. Lakini akaniangalia, akanihurumia, akanifurahia sana. Akamimina yale maji. Alipokuwa anamimina nayaona kama ni nyuzi 100. Yaani kama 100 centigrade kuchemka kwake. Yanaendelea kopa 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 kopa. Yalipofika nusu glasi ikabadilika, hajafanya hivi, ikabadilika hapo hapo, ikatoka damu fresh. Ilitokaje mimi sijui, naona inatoka damu. Alafu huku anamimina, huku ananiangalia kwa jicho la huruma na la upendo, siwezi kulielezea. Alipomaliza imejaa, ndipo sauti yake ikatoka, akaniambia, kunywa. Huu ni uhai wangu na maji yangu yaliyomwagika pale msalabani. Nikanywa. Nilipomaliza nampa glasi, alifanya ishara ya kupokea, akapotea. Tangu siku hiyo rafiki yangu, nilianza kuomba, watu wanakuja kuchungulia. Napoomba naona mapepo ya kuzimu yanayotokea bahari Hindi, yanayokwenda kuharibu makanisa, mapepo yanayotoka baharini yanayokwenda kupeleka roho za zinaa, mapepo yanayotoka harani yanayokwenda kuwagonganisha wachungaji, yanayokwenda kugonganisha huduma, yanayotoka hapo kwa ajili ya kuwasaidia watu nguvu za giza, waganga. Naomba, alafu naambia kemea hii, laani hii, funga roho hii. Naomba, nikija kushtuka nakuta mwili wangu wote umekufa ganzi. Lakini ukiniambia tembea siwezi, roho yangu inapeleka. Nikianza kuomba utafikiri nimeshiba. Ilikuwa ni ajabu na kweli. Mpaka yule pastor akaambiwa, hakuamini. Akaja pole pole, akakuta sasa nimeanza kuomba. Natoa sauti, utafikiri ndio ninaanza maombi sasa. Lakini nina siku ya 8, ya 9, ya 10. Wanakuja kusikiliza na maombi nayoomba, wanashangaa. Na kadri ninavyoomba, watu walioko kanisani hata kama walikuwa na kikao, ghafla wanabadilika, wanaanza kuomba na wao. Kikao kinavunjika, wanaanza maombi. Wanaanza kusema huyu mtu akianza kuomba huko kuna kitu kinatukuta na sisi tunaanza maombi. Oh, haleluya! Mungu anapokupa neema na watoto wako wanapata neema. Mungu anapokuinua watoto wako wanainuliwa. Mungu anapokubariki anakubariki na watoto wako. Mpaka nikatamani hiyo. Mungu angeniambia endelea mpaka siku 40, nilikuwa naifurahia. Kwa hiyo nikawa nafurahia kuomba kuliko kukaa. Maana nikikaa naona roho inapelea, sina nguvu, hata ukiniambia ongea sauti hamna. Ananiambia pastor, we kijana wangu Bwana asifiwe. Amen. Amen. Sauti hamna. Nahemea juu juu. Sijala. Lakini kianza maombi, sijui nguvu inatoka wapi. Kumbe ni msaada wa uhai wa Kristo. Kumbe ni msaada wa damu ya Yesu. Ndipo Mungu alipofanya na mimi agano na akaniambia neno hili. Pindi hicho ndipo aliposema na mimi agano. Akaniambia nimetafuta mtu aliye mwaminifu atakayesema kweli yangu. Nimekupata wewe. Leo huna jina lakini nitaliinua jina lako. Na akaniambia kitu cha ajabu sana. Akaniletea redio nyingi, akanionyesha redio, akaniambia sikiliza, unaona nini? Nikamwambia redio. Akaniambia leta hiyo pesa yako. Nikaona kutoa mfukoni na shilingi 500. Akaja akaniambia leta hiyo hela. Nikampa. Nimpampa hiyo hela 500. Yeye akanipa hiyo redio kama ya bendi 12. Vile redio vidogo vya bendi 12. Lakini kumbe Mungu alikuwa anamaanisha. Akaniambia tangu sasa tamaa ya dunia na kupenda pesa haipo kwako. Tamaa yako na kiu yako ni kunisikiliza mimi. Kwa hiyo nimeachilia sauti yangu ndani yako. Oh, haleluya. Sema mimi kama unanielewa.